Kutangaza biashara TikTok ni fursa nyingine na ambayo ipo mpaka sasa hivi. Mtandao wa TikTok ni miongoni mwa mitandao na ambayo mpaka sasa hivi inakuwa sana kiuhalisia, na ni mitandao na ambayo imekuwa tishio kwa mitandao mingine kama vile Instagram, YouTube pamoja na Facebook. Yaani mitandao na ambayo imekuja kuleta challenge kwa upande wa video fupi fupi, hizi short clips kiujumla. Mpaka sasa jaribu kuangalia namna ambavyo mtandao wa TikTok jinsi ambavyo unavyozidi kukua kila siku na namna ambavyo watumiaji wake wanazidi kuongezeka kila siku, ni ishara kwamba kule nako pia mfanyabiashara una uwezo wa kuweza kupata wateja au kuweza kutangaza biashara yako. Sasa jinsi ya kuweza kutumia TikTok kuweza kutangaza biashara yako, muhimu sana kuweza kufahamu vitu vya msingi vya kuweza kuelewa. Cha kwanza ni kuweza kuhakikisha kwamba unaifungua akaunti yako. Ukishaifungua akaunti yako ya TikTok, hakikisha kwamba akaunti yako unaibadilisha kutoka kwenye akaunti ya kawaida kwenda kwenye akaunti ya biashara. Usitumie akaunti ya TikTok ya kawaida kuweza kutangazia biashara yako. Kuna vitu vingi sana ambavyo utakavyokuwa unavikosa. Kwa hiyo ukishalielewa hilo, hakikisha akaunti yako unaifungua jinsi inavyotakiwa. Baada ya hapo unaingia unaibadilisha ile akaunti yako kutoka kwenye akaunti ya kawaida kwenda kwenye akaunti ya biashara. Ukishabadilisha kutoka kwenye akaunti ya kawaida kwenda kwenye akaunti ya biashara, hakikisha sasa unaipangilia au kuweza kuifanya setting, zile setting muhimu ambazo zinatakiwa. Utaweka picha yako, utaweka username pamoja na kuweza kuweka name. Sasa kuna name na username. Name ni ile jina ambalo linakuwa linaonekana tu kiujumla, ambapo hapo unaweza ukaandika, inaweza kuwa ni jina lako au jina la huduma na ambayo unaitoa. Lakini unapokuja kwenye username, username ni ile jina ambalo watu wakikutafuta watakupata nalo. Mtu akiingia TikTok akitafuta Musabskilld, basi atakuwa na uwezo wa kuweza kunipata. Lakini mtu akiingia akitafuta labda digital marketing, kuna uwezekano wa kuweza kunipata kwa sababu katika name yangu ile jina la kawaida nimeweza kuongeza Digital Marketing TZ. Sasa baada ya kuweza kuset ile jina na username yako na name, moja kwa moja unaingia kuweza kupangilia ile account yako jinsi inavyotakiwa. Hakikisha picha yako basi iwe ni picha na ambayo inaonyesha au inaelezea kile na ambacho unakifanya, lakini pia kuongeza namba ya simu, lazima uweze kuongeza CTA au tunaita kitaalamu call to action. Lazima uweze kuiongeza pale CTA button, ambapo unaweza ukaweka namba ya simu au unaweza ukaweka email. Sasa kwetu kiukweli kibongo bongo, kuweka namba ya simu inakuwa rahisi zaidi. Email changamoto, lakini ukitumia namba ya simu inakuwa rahisi mtu yeyote kuweza kuaccess na kuweza kukupigia simu, kuweza kutumia message, lakini pia kuweza kuandika bio au kuweza kuweka maelezo mafupi kuhusiana na biashara yako. Kunakuwa na kipengele cha kuweza kuongeza bio kama jinsi ilivyo kwenye Instagram pia. Kwa hiyo hata katika upande wa TikTok, ukibadilisha akaunti yako kutoka kwenye akaunti ya kawaida kwenda kwenye akaunti ya biashara, utaweza kuweza kuongeza kipengele cha bio. Kwa hiyo pale utaweza kuweka maelezo yako mafupi kuhusiana na biashara yako. Hakikisha maelezo yako yanakuwa na yale maneno muhimu ambayo mtu anaweza akayatafuta anapotafuta bidhaa yako. Kitaalamu hii tunakuja kwenye kipengele cha search engine optimization. Matumizi ya keywords au maneno yale muhimu. Lazima uweze kuelewa ile lugha na ambayo wateja wako wanaitumia kuweza kutafuta bidhaa au huduma zako mtandaoni. Kwa hiyo ukishaelewa hii lugha, basi inakuwa rahisi wewe kuweza kutengeneza kitu na ambacho kitakuwa kinaendana na ule uhitaji. Kwa hiyo maelezo yako hakikisha yanakuwa yanaelezea kiufupi na kwa kueleweka ile biashara na ambayo unaifanya, huduma na ambayo unaitoa kwa usahihi. Baada ya hapo ni kuweza kuhakikisha sasa unaanza kuposti sasa zile biashara zako au kuweza kuposti zile clip fupi fupi. Kwa wewe na ambaye mpaka sasa hivi unaona aibu labda kuweza kutengeneza videos na vitu vingine kama hivyo, kuna njia nyingine ambazo unaweza kuzitumia kuweza kutengeneza video na clip tofauti tofauti. Unaweza ukaposti pictures kwa ajili za biashara yako au za bidhaa pia unaweza ukaziposti. Lakini pia unaweza pia kujifunza jinsi gani ya kuweza kutengeneza videos na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa wewe na ambao unapata changamoto katika vipengele hivi, jinsi ya kuweza kutengeneza hiyo account, kuibadilisha kutoka kwenye account ya kawaida kwenda kwenye account ya biashara, lakini pia jinsi gani ya kuweza kutengeneza maudhui kwa ujumla, tupo kwa ajili ya kuweza kukusaidia, kuweza kukupa mwongozo kamili namna gani ya kuweza kutumia mtandao wa TikTok ili kuweza kupata matokeo na ambayo unayataka. Biashara zinahamia mtandaoni na mpaka sasa hivi lazima uweze kufahamu ni mtandao gani ambao unafanya vizuri ili uweze kuingia na kuweza kufanya biashara yako katika mtandao huo. Kwa sababu sasa hivi maisha yamehamia mtandaoni, watu wamehamia mtandaoni. Ukijaribu kuangalia kila mtu ambaye unakutana naye yupo busy na simu yake. Maana yake ni kwamba watu wote na ambao unaona mtaani, asilimia kubwa ya muda wao wanauwekeza mtandaoni. Kwa hiyo ili wewe mfanyabiashara uweze kuwapata, lazima nawe pia lazima upatikane mtandaoni. Tupo kwa ajili ya kuweza kukusaidia kupata mafunzo, usisite kuweza kuwasiliana na sisi ili kuweza kujifunza zaidi na kuweza kutengenezewa hizo account moja kwa moja.
Kuendelea kujifunza zaidi jinsi ya kuweza kufanya biashara mtandaoni, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Musabskilld Digital Marketing Tanzania, lakini pia kuweza kutufollow katika mitandao ya kijamii kama Musabskilld.
Karibu sana.